Maji mbali na hayo ni kwamba mzozo umeibuka katika kijiji cha Kwanoti, eneo la Mikanjuni, kaunti ndogo ya Jomvu, baada mmoja wa wakazi kudaiwa kufunga barabara ambayo inatumiwa kwa wakazi akidai ni shamba lake. Zaidi ya familia 300 zinazoishi eneo hilo sasa zimelazimika kutafuta njia mbadala zinapoendelea na shughuli zao za kila siku. Grace Ahati na taarifa hiyo.
Mzozo waendelea kati ya wakazi wa Kwanoti, eneo la Jomvu Mikanjuni, kaunti ya Mombasa, baada ya jamaa mmoja mkazi kujitokeza na kudai barabara waliokuwa wakitumia ni sehemu ya shamba lake. Inadaiwa kuwa mmiliki wa ardhi hiyo aliwaambia wakazi hakuna barabara ya kuingia katika shamba lake, akisema kuwa amekuwa akiwaruhusu tu kwa hiari yake. George Okidi, mkazi wa eneo hilo, amesema kuwa wamekuwa wakitumia barabara hiyo kwa miaka mingi, kwa hivyo wameshangazwa na hatua hiyo kwani hawakupewa taarifa yoyote.
Hatujapata kuarifiwa kwamba shida ilikuwa ni nini ili tuweze kupata njia imezibwa, na sasa hii shughuli yoyote, nyumba zilikuwa inajengwa huku chini tuitegemea, imefungwa. Shughuli zote zimesimama. Tunaomba wahusika watusaidie kupata hii barabara, na iwapo kuna mazungumzo zaidi ije baada barabara ikishapatikana.
Dama Juma ambaye ni mzee wa nyumba kumi kwa upande wake amesisitiza kufunguliwa kwa barabara hiyo, akisema kuwa ndiyo inayounganisha kijiji cha Kwanoti na vijiji vya Kwawanje na Moroto na ndiyo pekee ya kuingilia endapo kutatokea jambo la dharura.
Kitu chochote, hata nyumba ikichomeka, hatuwezi jua sisi tutasaidika vipi. Mgonjwa akishikwa na ugonjwa, lazima tuwe tutapata barabara tusaidie mgonjwa. Hatupati hapa, mahali pamefungwa, watoto wanapata shida, sisi wananchi pia tunapata shida, na hatujaelezewa ni shida gani yenye iko.
Hata hivyo, mmiliki wa ardhi hiyo Omar Ahmed amesisitiza kuwa hakuna barabara ya kuingia inayopitia kwake. Amedai kuwa ameishi katika eneo hilo kwa miaka mingi na kwamba wote wanaolalamika walifika eneo hilo baada yake, naye aliwaruhusu kupitia njia hiyo kama jirani mwema.
Wakati mimi nikija hapa, huku kote kulikuwa hakuna nyumba na ni mwitu mtupu. Hawa wote ma complainant wote hawa ni wamenipata mimi hapa. Hii ni ploti yangu, hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, ile kule ni nyumba yangu, hii hapa ni nyumba yangu. Wamekuja nikawapokea mimi kama majirani. Kitu cha kushangaza, kuwawacha wapite hapa wende hivi, imekuwa ni lazima nitoe njia ya gari.
Swala hili limevutia shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri ambalo kupitia afisa wake wa kushughulikia masuala ya dharura Francis Auma limesema kuwa litaleta pande zote pamoja ili liweze kutoa suluhu na kuhimiza maelewano. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Grace Ahati.
Kiwanja iko ndani ya nyumba.